Nataka nikwambie leo kwamba kwa kila anayeanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe ana nia yake nyuma. Kwa kila unayemwona anakuapproach leo, yawezekana anataka mahusiano na wewe, anataka uchumba na wewe, anakuwa na nia behind, anakuwa na lengo nyuma, ambalo sasa mwanadamu usipotumia ufahamu wa kawaida ni ngumu sana kuelewa ni nia ya mwanadamu iliyoko nyuma ni ipi. Sasa lazima uanze kuchunguza matendo ya kila hatua. Na ukishangaa kwamba ni mwanaume au ni mwanamke anakupa mahaba kupitiliza, muda mwingine anatengeneza namna ya kukusahaulisha na kukutengenezea umbumbumbu au kutengenezea upofu kwa kupitia mapenzi. Nataka leo nikwambie kwamba huwa kuna watu wanaitwa emotional scammers. Emotional scammers au tunasema love scammers. Ni wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa gia ya mapenzi, wanakutongoza, wanakuaminisha, wanakuonyesha mahaba na kukuteka akili ili wachote kila kitu kwenye maisha yako. Alafu akishapeleka wakaona sasa hapa ninao uwezo wa kusimama, hapa nimeshapata kitu fulani, hapa nimepata faida kiasi fulani, hapa huyu niliyempenda nimeshamfilisi. Ndo hatua moja ya kwanza kupanda wao, alafu wewe wakikuacha unalia na kukata tamaa. Lakini kuanzia leo nataka anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Usimwamini mchumba, usimwamini mpenzi, usimwamini mtu yeyote anayekuja kwa gia ya mapenzi kuweka wazi siri zako, kuweka wazi mambo yako, kuweka wazi siri za uchumi wako, iwe ni akaunti ya benki, iwe ni mambo yako ya kibiashara, mambo yako ya kazi, mambo yako ambayo yanakuhusu, ambayo ni information, secret information. Nataka nikwambie kwamba ukiwa kwenye kipindi cha uchumba au kipindi cha mapenzi au mahusiano ya mapenzi na mtu, yule mtu ni mtu ambaye hana mandate kwenye maisha yako.